Kwa majina naitwa Aristide Deus, ni mwanafunzi wa kidato cha tano mchipuo wa HKL katika shule ya sekondari ya Jitegemee.
Kwa majina naitwa Nadia Hamisi Msimba, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya Jitegemee High School, ni dada mkuu wa shule.
Mimi ni General Secretary wa shule.
Karibu katika SKONGA. Hii ni Jumaa nyingine tena na leo tuko katika shule ya sekondari Jitegemee.
Tutakuwa na segment mbalimbali katika kipindi chetu leo cha SKONGA, ikiwemo segment ya Kimbweta, tutakuwa na Q&A, maswali na majibu, na pia tutaangalia gwaride la wanafunzi wa form 1 na wahamiaji katika shule ya sekondari ya Jitegemee. Ikiwemo tutaangalia wanafunzi mbalimbali ambao wanajihusisha na ujasiriamali katika shule ya sekondari ya Jitegemee.
Karibu katika SKONGA, usitoke.
Kwa majina naitwa Aristide Deus, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Jitegemee, JKT High School. Leo tunapima mbongo za wanafunzi wa Jitegemee Sekondari. Twende tuone kweli. Unaitwa nani mdogo?
Margaret Rojayo Matias.
J Matias, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kidato cha pili. Unamjua Baharia? Baharia ni nani?
Baharia. Sijui.
Emo mchague mwenzio akusaidie kidogo. Huyo huyo. Unaitwa nani?
Naitwa Praise God Francis.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Baharia ni nani?
Baharia ni mtu ambaye anaogelea kwenye maji au ni mtu ambaye anazama kwenye maji.
Kweli? Anazama tu kwenye maji.
Anazama na kuogelea kwenye maji.
Kweli Pray God? Umenidanganya bwana. Kuna kidevu kidogo. Acha tuendelee. Acha tuendelee tuone wanafunzi wa Jitegemee Sekondari mbongo zao zipoje. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa James Steven Mwinga.
James Steven, mwanafunzi wa kidato cha ngapi?
Mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Cha tatu. Hivi una mchuzi ni nani? Mchuzi.
Mchuzi.
Unaelewa nini ukisikia mchuzi?
Kwangu mimi kusema kweli mchuzi mimi sio, kwa sababu mimi sio Mtanzania, sijazaliwa huku.
Bwana, kidato cha tatu mchuzi ni nani kweli? Hebu mchague mwenzio kidogo akusaidie.
Wada.
Warda. Warda. Twende kwa Warda kwanza tuone Warda na nini? Warda, nimeambiwa hapo. Hebu nisaidie, msaidie kidogo. Mchuzi ni nani?
Sijui.
Mchuzi kweli, mchuzi uji kidato cha ngapi upo?
Cha tatu.
Kidato cha tatu. Hem, tumsikilize na bro hapa, labda kidogo na yeye ana idea kuhusu mchuzi. Eti bro, unaitwa nani?
Musa.
Kidato cha ngapi?
Form 3.
Mchuzi ni nani hivi?
Mchuzi ni mtu anayepaa samaki.
Amesema ni mtu anayepaa samaki kweli?
Ndio.
Emfanya hivi kidogo. Tuendelee katika shule ya sekondari ya Jitegemee, na hii ndio Q&A. Question and answers. Nimemwona mwamba katulia hapa. Ametulia peke yake mwamba. Unaitwa nani?
Abdulsalam.
Abdul Salam, kidato cha ngapi?
Form 3.
Form 3. Mwaka 1994 nchini Rwanda yalitokea mauaji. Ni mauaji gani hayo?
Mauaji. Kwa kule kidevu kabisa kwanza.
Amekuna kidevu kabisa. Hem, tuendelee, labda kuna mtu ana swali ana jibu lingine. Twende pale, twende pale kwa wadada. Zamu ya wadada, zamu ya wadada, zamu ya wadada. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Mwaka 1994 nchini Rwanda yalitokea mauaji ya mauaji. Ni mauaji gani hayo nice?
Vita vya kimajimaji.
Vita vya
Kimajimaji.
sauti bwana.
Vita vya kimajimaji.
Amesema vita vya majimaji. Emu, kuna kidevu kidogo. Kuna kidevu.
Afu mchague mwenzio hapo akuelekeze, akusaidie. Huyo hapa. Unaitwa nani?
Mulaika.
Mulaika. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Kidato cha tatu. Umesikia swali? Hujasikia? Basi nitarudia. Mwaka 1994 nchini Rwanda yalitokea mauaji. Ni mauaji gani hayo? Yanaitwaje?
Scramble.
Yanaitwaje?
Scrum. Scramble.
Amesema scramble. Kuna kidevu kidogo. Kuna kidevu. Tuendelee, tuendelee. Tuje kwa wakubwa. Wakubwa wa shule. Mambo vipi wakubwa? Fresh kabisa. Sawa sawa. Kuna swali hapa kidogo nalo. Kwanza tuanze hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Erasto Edward Ntengo,
Erasto Edward Ntengo, kidato cha ngapi?
kidato cha 5 HKL.
Kidato cha 5 HKL. Mwaka 1994 nchini Rwanda yalitokea mauaji. Mauaji hayo yanaitwaje?
Kwa kweli sifahamu.
Hebu mchague mtu akusaidie kwanza. Mchague mtu. Mwaka 1994 nchini Rwanda yalitokea mauaji. Mauaji hayo yanaitwaje?
Mauaji ya kimbali.
Mauaji ya kimbari. Kweli Michael?
Kweli.
Hapo emsema umeshine. Huyo ndo Michael bwana, katika shule ya sekondari Jitegemee. Naona wakubwa wametulia. Wakubwa wa shule. Unaitwa nani?
Wakuitwa Singisha Sinde Ezekiel.
Ezekiel. Kidato cha ngapi?
Kidato cha 4.
Kidato cha 4. Mimi nina swali moja mwanangu.
Ndio.
Hivi amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania kwa sasa anaitwa nani?
Aitwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Amepata. Wewe msema umeshine. Namna hiyo. Twende huku tuone kwanza labda wana majibu. Majibu ya maswali. Naona kuna mtaalam pale amekaa anasoma soma, anavunja. Mtaalam mwenyewe ana mambo mengi. Bwana, samahani bwana, unaitwa nani?
Naitwa Amini.
Amiri, kidato cha ngapi?
Pre-form 5.
Upo pre-form 5. Amiri, mimi nina swali moja kwako Amiri. Bwana, eti nisaidie, mkuu wa majeshi Tanzania anaitwa nani?
Jacobo Mabea.
Ja, amesema Jacobo. Jacobo nani?
Mabena.
Hebu mchague mtu akusaidie. Huyo hapa labda tumuulize. Eti msaidie, umesikia swali?
Ndio.
Anaitwa nani mkuu wa majeshi?
Anaitwa kiukweli mwenyewe najua tu Jacob Mabele.
Basi tukune kidevu namna hii. Eti mkuu wa majeshi ya Tanzania kwa sasa anaitwa nani?
Silo.
Amesema Siro. Umesikia swali?
Swali nimelisikia.
Mtupe jibu basi, tusaidie jibu.
Jibu hapo sijui bana jibu.
Bwana. Tukune kidevu namna hii. Sawa, asante sana. Mambo vipi wakubwa?
Safi safi.
Sikwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Boniface Moses Lielo.
Boniface Moses. Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Kidato cha 4. Eti chanzo cha mto Nile ni nini?
Chanzo cha mto Nile ni nini Lake Victoria.
Kipo wapi?
Ipo Mwanza.
Kuna kidevu kidogo. Mchague mtu akusaidie kwanza. Mchague mmoja akusaidie. Mwisho, unaitwa nani?
Yes.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Kidato cha 4. Hebu msaidie swali. Umesikia swali?
Rudia.
Chanzo cha mto Nile kipo wapi?
Mto Nile Lake Victoria.
Kipo wapi? Nataka jibu, kipo wapi?
Hiyo sijajua.
Tukune kidevu basi kidogo. Namna hiyo, namna hiyo. Acha tuendelee. Tumalize na wadada, tumalize na wadada hapa wametulia. Tumalize na wadada Q&A. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kidato cha ngapi?
Pre-form 5.
Yupo pre-form 5. Na swali moja tu. Eti Idi Amin Dada alitawala Uganda kwa miaka mingapi?
Sijui.
Chague mmoja akusaidie.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sabrina.
Idi Amin Dada alitawala Uganda kwa muda gani?
Najaribu 8.
8. Tukune kidevu kidogo. Tukune kidevu. Hii ni Q&A, question and answers. Tumalize hapa. Wakubwa vipi? Wazima? Na swali moja tu kwenu. Tuanze kwanza hapa. Unaitwa nani?
Joseph Vasco.
Joseph. Upo kidato cha ngapi?
4.
Kidato cha 4. Eti Idi Amin Dada alitawala Uganda kwa muda gani?
Idi Amin Dada. Miaka miwili.
Miaka mingapi? Miaka miwili. Kweli? Tufanye hivi kwanza. Tufanye hivi. Eti Idi Amin Dada alitawala Uganda kwa muda gani?
Kwa mimi ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Tufanye hivi. Tumalize hapa. Unaitwa nani?
Nasi Ezekiel Mwendo.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Idi Amin Dada alitawala Uganda kwa muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6. Kweli? Tufanye hivi. Na hii ndio ilikuwa Q&A yetu ya leo katika shule ya sekondari Jitegemee High School, na mimi mtangazaji wako Aristide Deus. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Samir Abdalla Muhammad, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 Jitegemee Sekondari, mchipuo wa HGL. Vile vile ni head prefect ama mkuu wa serikali ya wanafunzi katika shule hii. Nipo hapa mbele yenu kuchangia mada inayosema kuna umuhimu gani kwa vijana na wanafunzi kupata mafunzo ya kijeshi.
Naenda kuelezea umuhimu wa mafunzo ya kijeshi kwa vijana. Kwanza, mafunzo ya kijeshi ni programu maalum ambayo hutolewa kwa vijana ili kupewa mafunzo ya kuweza kujipambania wao pamoja na taifa lao. Ambapo mafunzo hayo ya kijeshi yanadumisha amani, ushirikiano, utii pamoja na nidhamu. Mojawapo ya umuhimu wa mafunzo ya kijeshi inadumisha afya ya akili pamoja na mwili. Kupitia mafunzo ya kijeshi, vijana wana uwezo wa kudumisha afya yao ya akili na kimwili, ambapo mwili unaenda kujengeka na kujiepusha na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Pia mafunzo haya ya kijeshi hudumisha ushirikiano baina ya vijana wa taifa husika pamoja na nidhamu na utii katika taifa.
Mafunzo ya kijeshi ni programu iliyoanzishwa na serikali ya Tanzania kwa vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 23, na vile vile wanafunzi wanaomaliza kidato cha 6. Vile vile mafunzo haya hutolewa katika shule zote zilizo chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa kwa wanafunzi na vijana, kwani mafunzo haya huwafanya na vijana na wanafunzi kuwa na nidhamu ya kupokea oda na kuzitumikia wanavyopewa labda vijana na wazazi wao na wakubwa zao. Vile vile wanafunzi wafanya wawe na nidhamu madarasani katika kusoma na shughuli nyingine za kitaaluma na shughuli nyingine za extra curricular. Vile vile mafunzo haya ya kijeshi wafanya vijana na wanafunzi kuwa na utimamu wa akili na mwili, na vile vile kuwawezesha wao kukabiliana na mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo katika maisha ya kawaida. Kama vile labda kuna hatari imetokea, labda mafunzo haya yanawezesha wao kukabiliana na mambo kama hayo. Vile vile mafunzo haya hasa hasa kwa vijana huwafanya vijana wawe na uwezo wa kushiriki kikamilifu katika kujenga taifa letu kupitia shughuli za kiuchumi kama kilimo na mambo mengine kama tuonavyo ambavyo wanafunzi yani vijana wa Kitanzania wanavyopatiwa mafunzo na jeshi la kujenga taifa katika makambi mbalimbali yaliyopo maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Mwanafunzi akishapatiwa mafunzo ya kijeshi yanamsaidia Kuwa na ujasiri katika mambo mbalimbali anayofanya. Kwa mfano, ujasiri tunaozungumzia hapa ni kwamba mwanafunzi au kijana anakuwa anapata ujasiri. Miongoni mwa ujasiri huo anaopata ni anapojishughulisha katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, kwa wanafunzi tunapata ujasiri katika usafiri, labda tunapopambania usafiri, kwa sababu tunakuwa tuna uwezo wa kujipambania wenyewe kupata usafiri wa kurudi manyumbani na pia wa kurudi shuleni. Ina maana kwamba ujasiri anaopata mwanafunzi anayopitia mafunzo ya kijeshi na ujasiri alionao mwanafunzi ambao hajapitia mafunzo ya kijeshi ni tofauti kabisa, kwa sababu tunakuwa tunautofautisha huo ujasiri kupitia kile anachokifanya. Tunapata huo ujasiri unakuwa unatusaidia katika mambo yetu mbalimbali na katika situation mbalimbali tunazokutana nazo, tunakuwa na uwezo wa kujitetea na kujipambania wenyewe kama wenyewe.
Pale ambapo vijana wanapopata mafunzo ya kijeshi yanawafanya wawe wazalendo na kuweza kupambania na kupigania maslahi ya nchi yao pamoja na vijana wengine. Kijana akishapata mafunzo ya kijeshi anaweza kujitetea mwenyewe na kutetea vijana wenzake pia. Pia mafunzo ya kijeshi yanaweza kuwa na changamoto mbalimbali. Pale ambapo kijana anakuwa mgonjwa labda wakati wa kufanya mafunzo hayo, mfano kwenye kukimbia, kwenye kupiga push-up, inaweza ikamuathiri katika afya yake. Kwa hiyo tunashauriwa vijana wawe wenye afya njema ndio wafanye mafunzo ya kijeshi.
Mtu wangu wa nguvu ni Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge la Tanzania, pia mbunge wa Mbeya mjini. Alizaliwa Novemba 23 mwaka 1976. Mnamo 2023 Oktoba 27 alichaguliwa kama rais wa shirikisho la mabunge yote duniani IPU iliyofanyika jijini Luanda. Dr. Tulia Ackson ni mtu wangu wa nguvu kwa sababu ameweza kuniinspire mimi kama binti wa kike kuweza kufanya kazi kwa juhudi na kufikia malengo yangu. Ninampenda.
Tunaenda kushape ili kulinganisha sabuni zetu ziwe katika muonekano mzuri. Kama mnavyoona kwenye hizi molds zingine tumeshatengeneza sabuni na zimeshakauka. Hizi molds ziko za maumbo tofauti tofauti, it depends na jinsi unavyotaka sabuni yako iwe na shape ya namna gani. Na hii ndio process ya utengenezaji wa sabuni za kipande. Asante.
Jukumu kubwa la JKT. Hao ndo wanatoka, hao ndo makwini wa Mama Samia wanatoka. Usisahau siku ya Ijumaa ijayo saa 12 jioni. Hata vipindi vyetu hata leo utayasikia siku ijayo. Hao ndio wanaume. Tuwashangilie wanaume wenzetu hao. Wanaume huyu. Tuwashangilie wanaume hapo. Hawa jamaa na mambo ya mawili ya mwisho haya. Hata ndo watoka kulia wameshamaliza kazi.